Kwa maelezo yako Mheshimiwa Spika, mwanzoni ulisema nafasi hizi zinaombwa na watu wanaoweza kuongea Kiingereza. Lakini wakati zoezi hili likiendelea, tumeshuhudia mwombaji mmoja ambaye amechaguliwa kuwa mwakilishi wa nchi yetu kutoka kambi ya walio wachache. Kwa sijamjua jina vizuri, lakini nimesikia anaitwa Shingo. Ulishuhudia mwenyewe Mheshimiwa Spika, alishindwa kujieleza Kiingereza. Hata cha kwangu kina nafuu. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa maelezo yako nilitaka kupata mwongozo kwamba kama naliomba kwa Kiswahili, kama inaruhusiwa kupeleka watu wenye Kiswahili, kwa nini mnatunyima nafasi ambao hatukupata bahati ya kujua Kiingereza? Na yeye kwa nini aende? Nashukuru, naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Msukuma ameomba mwongozo. Hili ni jambo la nini tu? Hii demokrasia, na this time tumefanya kuchaguana. Siku zote tuna nominate haya majina, na kambi ya upinzani wako wachache, na nafasi iliyokuwepo ya nafasi ya kambi ya upinzani ni nafasi moja tu, hakuwa na mshindani kwenye nafasi hiyo. Lakini sauti ya wengi, nyinyi ndio mliomchagua, labda wewe kumchagua, lakini wenzako wamemchagua, kura zimepigwa wazi, zimehesabiwa wazi, na mawakala wamesaini karatasi zote kuthibitisha wamehakiki kuchaguliwa kwa ndugu yetu huyu. Na huko atapokwenda atajifundisha Kiingereza na ataelewa. Tunapopeleka watu, sio lazima, sio hawa wote wanakwenda kuchangia, lakini tunakwenda kuna misimamo ya nchi na nchi. Lazima tupige kura kwa misimamo ya nchi ambazo ni marafiki na wao wanataka kuingia kwenye nafasi hizi. Kwa ndugu Msukuma, kwa bahati mbaya labda kujua masharti haya, lakini masharti haya yanakwenda na busara na hekima. Waheshimiwa Bunge, kwanza niwapongeze. Leo tumefanya demokrasia ya haki. Tumepiga kura kwa uwazi, zimehesabiwa kwa uwazi na zimethibitishwa kwa uwazi.